Simseme kwa majirani, mwambie bomba bomba, bomba bomba.
Bomba, Mahundi bomba,
Simseme kwa majirani, mwambie. Simseme kwa majirani, mwambie.
Lazima tuhakikishe tunasimamia maono yetu. Lazima mimi kama kiongozi nisimamie yale maono ya kusema twende tukue pamoja, nihakikishe kundi kubwa ninaloliwakilisha lazima tukue pamoja. Kwa kupitia mtambo huu ninaiona Kyela nyingine katika uchumi. Kyela tayari wana mashine za kukoboa mipunga. Kyela wana ofisi nyingine kule wamejenga, wanakodisha wafanyabiashara wengine. Ninawahakikishia kupitia mtambo huu watakwenda kuongeza miradi mingine. Huu ni mradi unaozalisha kwa mwaka karasha moja unapata fedha nzuri ambayo inakusababishia kuendesha mradi mwingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu tena nimeweza kutimiza ahadi yangu hii. Sasa ninaelekea Mbeya vijijini. Mbeya vijijini na wenyewe wakae mkao wa kula na wenyewe waweze kupata karasha lao. Niliongea wakati wa mabaraza ya kikanuni ya mkoa. Nilisema lazima sasa UWT mkoa wa Mbeya tuhakikishe tunaingia kwenye ushindani wa biashara ya uchakataji madini kwa wilaya ya Chunya. Tusiangalie tu mikoa mingine ya kanda ya ziwa huko, wenzetu wana uzoefu, wengi wako hapa, wametoka Shinyanga, wametoka Mwanza, wametoka Tanga, wametoka Ruvuma, huko kote wamehamia Chunya na wananufaika. Kwa nini sisi wenyewe wenye mkoa wa Mbeya tuko hapa hapa tuache hii fursa inufaishe watu wengine? Kwa hiyo sisi kama UWT mkoa wa Mbeya, kwa kweli, kwa nafasi yangu kama mwakilishi wa wanawake wote wa mkoa wa Mbeya ndani ya bunge, nimesema nitahakikisha nitapigana usiku na mchana kuhakikisha napata mtaji ambao nitatumia wadau wataiwezesha taasisi yangu isiyokuwa ya kiserikali niweze kutengeneza makarasha ya kutosha kila wilaya, tukutane site tuweze kumiliki vitalu vyetu. Na Mheshimiwa Rais anapenda kuona kwamba wanawake tunajihusisha na shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo kwa UWT mkoa wa Mbeya, uchumi ndio ajenda yetu ya kudumu na ni ajenda yetu endelevu. Lazima tuhakikishe wilaya zote zinakwenda kusimama ikijisimamia yenyewe kwa kupata uchumi wao binafsi.
Umekuwa ukitutendea mambo mengi sana mazuri sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya. Katika uongozi wako wote tangu umeanza, ulijiwekea utaratibu wa namna ya kuishi na wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kwenye hilo tunakushukuru na tunakupongeza sana. Mheshimiwa, niseme tu kwenye huu mradi mkubwa uliotupa lakini kuna miradi midogo ambayo ulikuwa unaweza kutuwezesha sisi kwa mwanamke mmoja mmoja ili aweze kwenda kujikwamua kwa kununua unga, akapika chapati, akapika maandazi. Hilo wanawake wa wilaya ya Kyela wanatambua mchango wako uliowasaidia. Lingine naweza nikasema, Mheshimiwa Naibu Waziri, hujatuacha sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya, hasa wilaya ya Kyela. Tunaweza tukasema hasa kwa sababu sisi tunajipendelea, ndio sisi tuko hapa. Ulikuja muda mwingine wewe ukasema kama kauli yako mbiu inavyosema, twende wanawake tukue wote kwa pamoja. Ulituletea mitungi ya gesi ili wanawake wa wilaya ya Kyela waweze kuchemsha chai, waweze kuchemsha maziwa, waweze kupika vyakula vya mama nitilie, ili tukue wote kwa pamoja. Kwenye hili tunasema Naibu Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia na Habari, Mwenyezi Mungu akubariki. Akubariki sana. Mengi ya kusema sisi kwako hatuna, lakini tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atupatie uhai na afya njema, ili muda utakapofika sisi labda mkoa wa Mbeya utatambua thamani ulio nayo wewe kwetu sisi wana mkoa wa Mbeya. Maryprisca, sisi ya kusema kama sisi akina mama wilaya ya Kyela hatuna, lakini kwa niaba ya wanawake wa wilaya ya Kyela na baraza kwa ujumla, sisi tumeupokea huu mradi kwa mikono miwili. Tena sio miwili, ni zaidi ya mikono miwili.
Simseme kwa majirani, mwambie bomba bomba, bomba bomba.
Bomba, Mahundi bomba,
Simseme kwa majirani, mwambie.